Sasa dada, uombe, uombe, you fast, you pray, read the Bible na mlango wako itafunguliwa. Sawa dada? Uko na swali lingine? Ndio tu. Na usisahau kupanda mbegu, sawa? Nasikia na mgeni mwingine. Karibu. Ingia. Sawa, ukuwe na siku njema.
Kabisa kabisa.
Usisitize, rudi tena tutaongea. Sawa.
Habari gani mchungaji?
Habari kijana.
Naona bado unachunga makondoo kabisa.
Sijui vile unamaanisha, but mimi naendelea kuchunga tu watu wa Mungu. Karibu kwenye Simba Ministries International. Kwa majina naitwa Pastor Wanyama, nikusaidie, how may I help you?
Hey papa we, hiyo Mei sijui umetoa wapi, tuko Januari lakini niko hapa kwa msaada tu.
Mbona sikuelewi?
Mi nimejaribu vitu mingi, nimejaribu sote lakini sote zinachapa mwamba, ndio maana nimefika leo hapa.
Sasa unataka nikusaidiaje?
Mimi nataka tu maombi, juu nimejaribu potapota imechapa mwamba, nimejaribu javelin fit ya kutupa huko Rio imechapa mwamba, nimejaribu potapota na pikipiki za puchifu lakini sote zimechapa mwamba.
Yaani umeenda hadi Olympics na kila kitu imekulemea.
Ndiyo kabisa, ndio maana tu nikaamua tu kuingia kwa maneno tu ya kanisa tu na roho na mwili yote.
Yaani tuseme after that umekuwa pastor.
Hapana, nilikuwa napanda maua hapo nje ya Msalaba International Ministry na kumwagia maji.
Kijana usibabaike. Hapa kukusaidia, uko tayari kutolea Mungu aliye hai kila kitu na roho yako na kila kitu.
Papa, niko tayari kutoa yote lakini pini ya M-Pesa, pini ya kadi ya banki na title deed papa, hapo nitakuwa nimekutanganya papa we.
Hapana, mimi nitapeleka shida zako kwa Mwenyezi Mungu atakayekusaidia.
Papa we, asante sana. Endelea kuchunga kondoo kabisa, endelea kuchunga kondoo.
Listen. Lakini lazima unifanyie kitu kidogo Bwana Siso.
Basi sema usaidike, sema saizi usaidike.
Uko tayari kuyasikia?
Niko tayari kabisa.
Toa kitu kidogo 1K na mlango yako ifunguliwe milele.
Papa we, tena 1K. Si ufanye tu 500 nifungulie dirisha niingishe kichwa tuangalie huko ndani. Mlango tutafungua siku nyingine, hata tukikuwa ndani tunaweza vunja mlango.
Oh my. Hapana, namaanisha njia zako zitakuwa sawa sawa. Panda mbegu.
Papa we, shamba yangu ni kitoko. Upande ya juu nimepanda sukuma, nimepanda sucha katikati na huku chini nimepanda mahindi. Nafasi yenye imebaki ni kwa kona ya shamba na nataka nichimbe choo na nafasi ya kuosha mguu papa we.
Kijana, I think hatuelewani. Hapana, namaanisha make a foundation of faith. Panda mbegu. Malachi 3:10. Plant the seed. Ndio njia zako zifunguliwe.
Ati founde. Sasa sijui hizi ni vitu gani unaongelea papa we. Siwacha pasu masikini niuwe.
Kijana,
Wewe ni Pastor Chinku, ulijituma ama ulitumwa wewe? Wewe ni wale wa kujituma ama kerara here.
usikakuwa unaongea. Oh. Huyu kijana naye ametoka hapo, ametumwa na shetani ama nini? Njoro, kimeumana. Jamaa amekataa kupanda mbegu ya 1K. Wacha rent tulipe next week. Ni sawa? Usinifungie nyumba tafadhali. Na I promise you next week. Ndio. Haya. Bye.
E papa nipe nyonyo, kwa papa niko tayari. Wengine walinyonya wakatosheka wakakimbia. Wengine Ala, papa we. Si ungesema una rekodi hizi vitu niache kupika ukali niongee na mafans. Aki papa we, umesubscribe Cheka Tu kweli? Kama unataka cheka tafuta hapa chini. Sijui iko wapi. Yangu inakuanga mahali hapa lakini unaweza tafuta huko juu. Subscribe Cheka Tu TV papa we. Na utacheka sana. Si ubarikiwe.